Mimi ni miongoni mwa watu wenye hela. Yaani ukitaja watu tano Afrika, jina la Bwagabwaga lazima liwepo. China Marangi huyu, mimi niko hapo pembeni. Mimi na hela. Mbona sija kutajia wakulima wenzako? Nimetaja matajiri wenzangu kwa maana na mimi ni tajiri mwenzao na wananijua. Mjomba, mimi kwenye msiba wangu utahusika wewe. Watakao kuja ni matajiri wenzangu, nisikudanganye. Na magari na mahali hayo, maskani ya benzi, sio wewe.
Mjomba, naona kama tayari sasa.
Chizi. Malizia, wala usiogope, maana kama mimi tayari nimeshaanza kueuka mitaila chizi. Sifanani. Nashukuru baba.
Mimi sijasema hivyo mjomba.
Nashukuru umenitukana. Umenitukana. Niongezee nyingine, hii ndogo sana, ndio chai yangu hii.
Mjomba, mimi natafuta kule nataka nitumie hiyo dawa. Wewe unakula unaimaliza. Na ndio maana zinaisha sana. Mimi nimekutangu umekuja wewe mjomba, mimi nishanunua hizo sijui chini ya ngapi. Wakati mimi natumia hiyo miezi 3, miezi 2 nikiwa peke yangu. Lakini wewe tangu umekuja nishanunua tatu sasa. Mimi najiuliza iko wapi, unaniambia sijui watoto.
Ah, mimi. Yaani mara ya kwanza chai kabisa. Unajua nilichokuja kugundua, hii hapa inalelea. Inakuwa kama na ugwadu. Kama unakula pipi kifua. Sasa nikaona mbona gharama nyingi pipi kifua, sasa bora hii. Hii mimi nikichukua hii uhakika. Nikinywa na wewe unanionaga chai nakunywa. Huwa nakunywa hii mjomba. Haya, wewe wasalimie. Niweke katika matajiri matano watano Afrika nipo. Na msiba wangu unahudhuriwa na matajiri kibao. Sasa hata nyinyi ndugu msipokuja, shauri yenu.
Mungu nisaidie nilisi vya kulisi, sio hivi.
Unajua mwenyewe baba bako unanitukana. Unajua mwenyewe mbwa. Ulisi nini wewe? Babako.